Taarifa nyingine zinaarifu kwamba wadau wa afya ya jamii walitambuliwa katika siku ya kitaifa ya uhamasishaji wa funza katika jukumu lao la kufanikisha vita dhidi ya mashambulizi ya funza humu nchini. Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mtendaji wa Ahadi Kenya Trust Daktari Stanley Kamau alishukuru msaada wa serikali huku wakilenga kuondoa visa vilivyosalia ili kuhakikisha hakuna waathiriwa wa funza humu nchini na kuwahimiza wakazi kuzingatia usafi zaidi.
Recognize the work that has been done by community health promoters all over the country. Is it not for you? Today we are talking about 85% success on jigger eradication in Kenya. But we credit all that to community health promoters. Without you, we would not have moved even 10%.
We've been able to map and reach out and have a bigger outreach. So we appreciate the government for at least giving us that supporting hand through community health promoters, that we have been able to at least live to see a jigger-free community. So we continue emphasizing on proper hygiene in the communities.
Naam, tunapata mapumziko mafupi lakini